Barabara kabisa, mpenzi mtazamaji wangu, ni kwamba leo tunakukaribisha katika mechi bab kubwa, mechi zaidi ya mechi baina ya Radio Citizen FM wakicheza dhidi ya timu ya Radio Maisha FC. Hapa niko na mwenzangu Moses Jambo, kumbuka ambaye anaongoza matangazo haya ama mwelekezi ni Hes the Examiner mwenyewe. Hapa nitakuwa nakupatia lineup zote za timu zote mbili, alafu mwenzangu hapa Moses Jambo atakuwa anachukua tama la kwanza. Lakini kwanza kabisa mimi naitwa Joseph Lewa Jacob, niko na mwenzangu hapa Dennis, atamzungumzia Moses Jambo.
Ndiyo, mtanange huu ulikuwa unasubiriwa kwa hali na mali, hamna gamu.
Kabisa.
Ndiyo, mechi hii ilikuwa inazungumziwa kwamba itakuwa mechi ngumu, itakuwa mechi bab kubwa inasubiriwa. Ulimwengu mzima uko ange kutizama hii mechi ambayo ni bamba kabisa. Joseph leo natumai umejipanga vizuri katika mtanange huu wa kukata na shoka. Ndiyo, hapa wengi watabashiri Maisha, wengi watabashiri Radio Citizen, lakini dakika 90 zitasema kinaga ubaga.
Nakwambia niko fresh fresh barida kabisa mtazamaji wa kwangu. Kwanza kabisa tunaanza lineup ya timu ya Radio Citizen FC ambapo ameanza mchumani DJ Flash akicheza na mabeki watatu ambapo utampata Fred Ngeticha akicheza na Celestina Odhiambo pamoja na Josephat Odipo. Wako beki wa kupanda na kushuka Geoffrey Mwamburi, yuko mchezaji huyu Jacob Isia akicheza katikati pale. Viungo kumbuka ni wawili katikati pale, yuko mchezaji twamzungumzia Joseph Njane akicheza na Lincoln Njogu. Mbele katika mashambulizi yuko Abdi Munai akishirikiana na Tina Ogala pamoja na mchezaji Kamau Munywa. Kwako mwenzangu, naona pande leo yuko nje kidogo, pande la Raia Mkala Mwambozi, namuona anapiga jeramba pale kando.
Ndiyo,
Tuingie upande wa Radio Maisha. Kumbuka mkufunzi wa timu ya Radio Citizen anajulikana kama Samuel Macharia pale akiwa amekaa pale akiwazungumzia masuala mawili matatu pale wachezaji wa timu yake. Upande wa Radio Maisha yuko mchumani pale Emmanuel Mwashumbe akicheza na mabeki wanne ambapo utampata Walter Kinjo Kibet akicheza na mchezaji huyu Sugar Boy Sugar Buizi, yuko Clemo 254 akicheza na Mwende wa Macharia.
ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Wakabaji wawili katikati pale yuko mchezaji pale twamzungumzia Sami Amani akicheza na Mukangai S Mukangai, kumbuka ndiye namba 9 siku hii ya leo. Yuko Ali Hassan Kauleni akiwa amevalia jezi namba 8 mgongoni akicheza na Billy Mia pamoja na Mbaruk Mwalimu.
ndiyo,
Kumbuka mkufunzi wa timu hii ya Radio Maisha twamzungumzia Tom Japan, yuko pale kuhudhuria mchuano huu mpenzi mtazamaji. Kumbuka refari wa katikati ya uwanja ni Fred Arocho, si mchawi mpenzi mtazamaji, akishirikiana na Georges Waka.
akishirikiana Waka.
Kwako mwenzangu utakuwa unapata zako 5, alafu tutakuwa tunaangalia mambo yalivyo.
Ndiyo,
Refari yuko katikati ya uwanja kutuletea mechi hii moja kwa moja.
nilikuwa napitia katika jumbe huku wanasema Fred Arocho huyu alikuwa anatazamiwa kuchezesha mtanange huu bab kubwa, ambapo mechi itakuwa ngumu. Kiupande mimi hapa naona sare tu.
Sare, alafu VAR, kumbuka yuko Maguire ndani akiwa amesimama upande wa VAR kule. Mechi hii inatazamwa kuwa ngumu. Ikumbukwe kwamba Radio Maisha bado anaongoza katika kundi hili ambapo ana alama 13 baada ya mechi 6, Radio Citizen akiwa nafasi ya pili. Je, leo nani ataibuka mshindi? Mwenzangu, mechi unaionaje kutokana na mtazamo wako?
Mechi hii naiona kwa mbali vile, inanikumbusha mechi ile ilikuwa ni Arsenal dhidi ya Tottenham. Mechi ile ilikuwa ngumu. Mechi hapa itategemea na utumiaji wa nafasi. Ukipata nafasi unafaa utumie. Kwa mfano timu ni ya Radio Citizen ikipata nafasi wanafaa waitumie ili waweze kujiwezesha kupenya ule katika nafasi ya kwanza, kuirudisha Radio Maisha nafasi ya pili na kuongoza katika kundi hili.
Haya, langu ni jicho tu. Namuona refa katikati ya uwanja, twamzungumzia Fred Arocho na mwenzake George Swaka. Maguire namuona amekaa chonjo kabisa katika upande wa VAR kuhakikisha mechi haina zogo lolote. Mwenzangu, unachukua tano za kwako. Kumbuka pia katika mitandao ya kijamii pale @GBBC Swahili Media utakuwa unatutendea haki. Hes the Examiner pia utakuwa unatupata pale kwa njia stadi kabisa. Kumbuka 070283 6632 pale utakuwa unatupata kwa njia ya ujumbe mfupi, pia WhatsApp, Facebook Joseph Lewa Jacob, katika mtandao wa Instagram JBLewa03. Kumbuka pia Chumani Music tuko ndani kabisa pamoja na KT Media. Karibu mtazamaji, mechi inaanza hapa.
Ndiyo mechi, Fred Arocho anapiga tama, anapuliza kile kipenga na mpira unaanzwa. Ali Hassan anatuliza kwenye kigai, shusha kwenye kiwiko cha mguu wake wa kushoto, anageuza mitabendi, anauanza huku pale nyuma kumtafuta sasa ni goalkeeper wini mwa Emmanuel Mwashumbe, piga pale kumtafuta Victor Mulama. Victor Mulama na ule mpira anauanza katika himaya yake huku nyuma kabisa. Emmanuel Mwashumbe tuliza kwenye kifua, regesha pale kwenye kigai cha mguu wake wa kushoto, anauanza pembezoni kulia huku, anachukua sasa ni kijana huyu ni Walter Kinjo. Walter Kinjo na ule mpira anauanza sasa pale katikati huku, anachukua sasa ni Steven Mukangai, fuka mtare karibu na kuanja huku. Steven Mukangai na ule mpira anauanza kumtafuta Ali Hassan Kauleni, Kali Hassan Kauleni, Walter Kinjo, Walter Kinjo, Victor Mulama, Mwende Macharia, Clemo, shusha kwenye kiguu huku, hatari pembezoni kulia huku, analeta kilingalinga kwenye mlango kule, gagagagagala kataa huku. Kijana huyu ni Joshua Odipo huyu. Unamzungumziaje Joshua Odipo alivyotoa ule mpira kwenye maeneo ya hatari?
Josephat Odipo amekuwa beki nguli kabisa wa timu hii ya Radio Citizen na amekuwa akiokoa wakati ambapo wanapata kupata pale wanapata nafasi ambayo imewalemea kidogo. Josephat Odipo anaonyesha kwamba yeye amekuwa katika eneo lile na amefanya kazi kwa muda mrefu katika eneo lile la ulinzi pale.
Ndio, anatoa kwenye, kuna mchezaji ameangushwa hapa Mwende Macharia. Ndio, lile linaweza kuwa ni jeraha ndio.
Naona anachechemea. Pengine tuzungumzieje masuala haya, pengine Mwendeane mpira huu unaweza kumshinda mapema.
Ndio, hili ni pigo ambapo akipata jeraha lile itakuwa ni pigo. Haya, anaurusha ule mpira kuelekeza timu hii ya Radio Maisha. Anaurusha sasa ni kijana huyo ni sasa ni kama Munywa. Regesha manyo pale nyuma kumtafuta Joseph Odipo. Odipo regesha pale nyuma kumtafuta Joseph Njane. Njane piga pale kumtafuta Isia. Isia piga pale katikati mwa uwanja kumtafuta Joseph Mwamburi kunradhi. Mwamburi na ule mpira piga pale nyuma kumtafuta golikipa wake DJ Flash. Flash na ule mpira sasa. Piga kale pale katikati huku. Hatari kwenye mlango huku. Anachukua sasa ni Flash. Anarepiga ndefu fika tuone katika uwanja huku. Isia sasa. Geoffrey Mwamburi anaachilia kilingalinga golikipa anapangua huku. Chakua mpira kona. Unaonaje mashambulizi haya ya timu hii ni ya Radio Citizen?
Naona timu hizi mbili zinawezana kutokana kwamba wameweza pia kubalance mchezo jinsi ambavyo inatakikana. Mashambulizi nayoona pande zote mbili, lakini atakayetumia nafasi zake vizuri ndiye tutasema ndiye gwiji katika timu hii ya leo.
Haya, mpira kona anakwenda kuchanjwa na Melody Sinzori hapa. Anajishasha, fuka kasi, piga kasi huko. Analeta kilingalinga lakini anatoka kichwa Ali Hassan Kauleni. Anachukua sasa ni Walter Kinjo. Walter Kinjo piga mtu sukus. Wapi? Pigwa chobo. Ali Hassan Kauleni piga pale kumtafuta sasa ni kijana Victor Mulama. Piga pale kumtafuta Ali Hassan Kauleni piga huku. Wapi? Haya, wa mashambulizi vuka mstari karibu na kuanja huku. Piga pembezoni kushoto huku. Ali Hassan Kauleni tuliza kwenye kigai. Anaregesha pale nyuma kumtafuta Sami Amani. Amani na ule mpira sasa. Anaangalia uweko wapi? Piga pale kumtafuta Bilimia. Bilimia piga pale kumtafuta Mbaruku Mwalimu. Mbaruku Mwalimu na ule mpira. Regesha pale nyuma sasa huku. Mwende Macharia. Hatari Clemo 254 anaingia kwenye kibox kile. Hatari, piga visokos wapi? Ali Hassan Kauleni anaangusha huku. Anaangusha nje ya kisanduku. Unaonaje hikabu na refa anaamua ni ikabu kuelekezwa timu hii. Ni ya Radio Citizen.
Iwapo mchezaji huyu Papa Ingotse all time top scorer Steven Mukangai ataitumia nafasi hii, basi najua kwamba yeye ndo ataipewa.
Ndio.
Ni nahodha na ana uzoefu katika kuichanja mipira kama hii. Naona iwapo ataitumia vizuri, basi tutazungumzia mengine.
Ndio.
Nafasi ni hatari hii nafasi. Kumbuka goalkeeper huyu ambaye yuko hapa, tunamzungumzia Emmanuel Mwashumbe.
Sijui kama atafanyaje ili kuokoa kwa sababu ni karibu sana na goli lile.
Ndio. Kumbuka Steven Mkangai alichanja ile mechi, walikuwa wanacheza na Radio Jambo ile mechi, akapiga mchongo kama ule mpira ukaja wavuni. Na kumbuka katika ile mechi ya Bahari FM dhidi ya Radio Maisha alipewa Ali Hassan Kauleni ule mkwaju akapiga mlingoti. Ndio.
Ina maana kwamba wachezaji wa Radio Maisha ni wazuri katika upande wa upigaji mipira kama hii ya adhabu. Alafu naona kadi inaanguka hapa.
Ndio, kadi inaanguka, Melody Sinzore anapewa ile kadi. Utofu wa nidhamu hapa. Ikabu inakwenda kuchanjwa msikilizaji. Anafuta kasi Steven Mkangai. Nyuma wa mpira ule Steven Mkangai. Papa Steven Mkangai. Msemo wake ule opa pama maota. Anavuta kasi. Analeta
Tulimzungumzia Steven Mkangai, mpenzi mtazamaji. Tumemzungumzia Steven Mkangai omwana wa Nora mara nyingi sana. Ni mchezaji ambaye ana tajriba hali ya juu. Mpenzi mtazamaji, Steven Mkangai ameweza kutoa assist hapa. Ali Hassan Kauleni Anaweka timu ya Radio Maisha kifua mbele.
Ndio.
Radio Maisha wanabisha kweli kweli hapa, wanabisha, wanaongoza. Wanasema wako mbele pamoja hapa. Hassan mwana wa Ali anaiweka Radio Maisha mbele hapa. Unazungumziaje mwenzangu?
Hili goli lilikuwa nimeliona kwa mbali hapa. Wachezaji wa Radio Maisha walikuwa wanaonyesha ari ya kucheza ule mpira, ari ya kupata bao, lakini wamelipata. Hongera nampa tama mwenzangu Joseph leo akupe tama lijayo.
Asante sana mwenzangu Moses Jambo. Haya, wanakuja katikati wachezaji wa timu ya Radio Citizen kuanza. Anauanza kama Umunywa kumtafuta Josephat Odipo. Leta nzuri huko kumtafuta mchezaji Melody Sinzore. Kumbuka Sinzore amesababisha faulu hii ambayo imezalisha bao. Anachukua mchezaji Mwamburi. Anachukua Mwamburi, Geoffrey Mwamburi. Leta nzuri kumtafuta Josephat Odipo tena. Geresha, leta safi huko kwa mchezaji twamzungumzia Odipo. Odipo, Odipo. Leta safi huko kumtafuta mchezaji Mwamburi. Mwamburi, Mwamburi cheza na DJ Flash. Flash angalia pige wapi. Leta safi huko kumtafuta mchezaji Geoffrey Mwamburi. Leta wo, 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 wo. Wapi? Inaletwa nyingine. Utakuwa ni mpira wa kona hapa. Anaugusa mchezaji huyo twamzungumzia Emmanuel Mwashumbe.
Ndio.
Ilikuwa imeletwa safi hapa.
Ndio, unaona wachezaji hao wa Radio Citizen baada ya kupiga lile goli wamejimudu pale katika kiungo cha kati, ambapo kiungo cha kati kile wamejimudu katika kupeleka ile mipira katika eneo lile la ushambulizi, ambapo wanaleta mashambulizi makali katika mechi, na iwapo wataendelea vivyo hivyo wataweza kufanikiwa kupata lile goli la ufunguzi.
Naona sare hapa mimi. Haya, inaenda kuchanjwa hapa. Anaenda kuchanja ni mchezaji huyu kama Umunywa jina kubwa.
Ndio.
Analeta kona safi huko, leta piga mlingoti, Dakika moja haijaisha mpenzi mtazamaji. Dakika moja haijaisha mpenzi mtazamaji.
Hayawe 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 huwa yasiyokuwa msikilizaji. Ikiwemo dakika ya 62 msikilizaji. Mchezaji huyu Kamau Munya alileta kona Nyerezi. Kichwa ni kichwa safi kutoka kwa Jacob Isia. Piga mlingoti. Badala ya kumrejelea mchezaji ule Walter Kinjo anafanya makosa. Badala ya kutoa ule mpira kwenye maeneo hatari, anakaribisha yule nyuki kwenye himaya yake msikilizaji. Huyu ni Geoffrey Mwambore msikilizaji. Piga kitu kilingolingo hadi wafuni. Mpira ni moja kwa moja. Msemo wa Geoffrey Mwambore.
Nasema kumekuwa kutamu mtazamaji, mechi kubwa kweli kweli hapa. Mashabiki wamejitokeza kujitokeza hapa. Kumbuka kwamba mpenzi mtazamaji, Usisahau kutufuata katika mitandao yetu ya kijamii at GBBC Swahili Media. Nasema GBBC Swahili Media tunaongoza hapa kuletea michuano hii ya moja kwa moja. Haya, wanauanza Radio Maisha, anauanza Ali Kauleni kumtafuta Steven Okangae, leta safi kwake Walter Kinjo Kibeta, angalia pige wapi, leta kwa mchezaji huyu tunamzungumzia Mwende wa Macharia, cheza na Clemo 254, aleta Clemo 254 kumtafuta mchezaji ni Sami Amani. Amani kwake Walter Kinjo. Kinjo leta safi huko kumtafuta mchezaji ni Kinjo tena Sami Amani. Wanakata kata wachezaji wa Radio Citizen. Anachukua beki Mwamburi kumtafuta Jacob Isia. Jacob Isia, Isia, Isia leta katika kisigino chake mchezaji Geoffrey Mwamburi. Mwamburi angalia pige wapi kwake Joseph Njane, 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 Joseph Njane kwake Fred Ngetich. Risha kumtafuta Melody Sinzore. Sinzore anza kwa goalkeeper DJ Flash. Flash leta safi huko mtafuta mchezaji ni Beki Mwamburi tena. Angalia pige wapi kumtafuta mchezaji ni haya. Naona mpira kidogo umesimama hapa.
Ndio.
Naona mpira umesimama kidogo.
Kuna tukio hapa,
Kuna tukio limefanyika.
hali ya hewa
Sijui mwenzangu mchezaji amefanywa nini huyu?
ndio
Ameweza kuanguka.
lakini mbali na hivyo kuna hali ya hewa ambayo sio nzuri inashuhudiwa katika uwanja huu.
Naona hali sio nzuri, naona nyeupe nyeupe katika uwanja huu.
Ndio,
Kama nilivyokuambia mpenzi mtazamaji, katika uwanja huu kuna shida kidogo, lakini naona mchezo hautasimama kwa sababu ya masuala kama haya.
ndio na ndio, ndio, ndio,
Naona si tatizo kubwa sana, lakini mchezaji huyu ameanguka na namuona ananyanyuka hapa.
ndio,
Madaktari wa timu zote mbili wamekuja kumkimbilia kuangalia hali ilivyo, lakini inaonekana ataendelea huyu.
ndio. Mtanange unaanza hapa.
Haya, namuona pande pande anapiga jiramba pale nje.
Ndio. Kuchukua nafasi.
Kwa hivyo muda wote kuanzia sasa kuna badiliko litafanywa.
Ndio,
Haya, wanaoanza Radio Citizen, anaanza mchezaji Geoffrey Mwamburi kumtafuta mchezaji nani hapa? Tumzungumza Joseph Njane kwake Odipo, Josephat Odipo kwake mchezaji kama Munywa, jina kubwa Jacob Isia, leta safi huko, wanakatakata Radio Maisha, anachukua Steven Mukangae kwake mchezaji Walter Kinjo kumtafuta Ali Kauleni, aleta safi huko, piga kichwa safi kabisa, leta nzuri huko, ishwa na kichwa na Odipo, angalia pige wapi. Namuona pia Papa Fredo Bachi Machoka yuko pale nje anapiga jiramba, mpira unatoka, utakuwa mpira wa kurushwa.
ndio, ndio, ndio,
Wanaenda kurusha Radio Maisha, lakini kidogo hapa namuona referee, naibu wa referee pale, twamzungumzia Jeje Swaka, anasimamisha mchezo, anasema kuna mtu anatoka.
ndio,
Namuona Melody Sinzore
ndio aliyesababisha lile goli la timu ya Maisha
anatolewa, anaingia pande pande.
pande la raia Mkala Mwamboze.
Mkala wa Mambozi anaingia hapa kuchukua nafasi yake. Kumbuka dakika ya 85 ya mchezo, goli ni 1-1 hapa katika uwanja huu.
Ndio, ndio,
Haya, unaanzwa pale, anarusha mchezaji twamzungumzia Walter Kinjo kumtafuta mchezaji Ali Kauleni. Angalia pige wapi kwake Karen Papaye.
ndio,
Papaye leta safi, leta huko, anakatakata Radio Citizen, anachukua mchezaji huyo DJ Flash kwake kumtafuta mchezaji Geoffrey Mwamburi.
ndio.
Mwamburi angalia pigo kwa Jacob Isia. Isia kwake Joseph Njane, kwake Odipo, leta huko kwa Celestino Jambo, lipiga safi, wapi inatoka, leta nzuri, wapi inazama tena, leta wapi inatoka nje. Naona hapa kuna kitu hapa imetokea.
Mashambulizi. Ndio,
Naona kuna handball hapa.
ndio, kuna mtu anaunawa,
Namuona mchezaji ana complain hapa.
kuna mtu anaunawa hapa.
Naona wachezaji wa Radio Citizen wana complain ku complain katika uwanja huu.
Kwa
Wanasema refa uko wapi wewe refa? Tunaonewa hapa refa uko wapi wewe? Haya, tuone Maguire atasemaje.
na hili ndio katika tukio hili hapa, kwa mtazamo wangu hapa, wazungu husema chip, yani iko soft, yani handball ile ilikuwa ni ya kulazimishwa katika sheria ya ukandanda kwamba ukiwa mpira ukiweka mikono nyuma, mpira ukufuate nyuma, ndio hapo hakuna penalty.
Mwenzangu unaonaje?
Wacha tuone Maguire atafanya nini katika VAR.
Nasema langu jicho sisemi kitu.
Ndio.
Tuone Magoya atasemaje na George Swaka pamoja na Fred Arocho.
Ndio.
Haya, wanaangalia, itabidi anaenda mwenyewe.
Ndio.
Namuona mchezaji, namuona referee, samahani. Fred Arocho anaenda mwenyewe katika kioo kile cha VAR kuangalia.
Fred Arocho huyu. Ndio, na hili inaweza kutokea kwa penalty kwa kwamba
Haya, naona penalty. Namuona amegusisha mtu vizuri kabisa Abdi Mnai yule.
ndio.
Naona pale wachezaji wanasubiri. Kumbuka mechi hii iwapo Radio Maisha watapoteza basi nafasi ya kwanza Radio Citizen watakuwa na kwea pale.
Ndio. Ndio.
Kumbuka tofauti ilikuwa alama moja tu peke yake.
Ndio.
Haya, penalti si penalti hapa.
Ndio.
Naona referee hapa anaonyesha ni penalti, mtazamaji wangu.
Ndio ni penalty.
Ni penalti hapa.
Ndio.
Nini kinatokea uwanja huu? Penalti.
Hapa maombi ya timu ya Radio Maisha yako kwa goalkeeper huyu mashuhuri Emmanuel Mwashumbe hapa.
Mwashumbe.
Emmanuel Mwashumbe anajishasha kweli kweli, anajibashasha, anasema Mungu yunami katika mlango huu ni wa Radio Maisha. Iwapo Radio Maisha tutapigwa goli hili Luwere, hapa tunasema tu Luwere, Radio Maisha nafasi ya pili.
Naona Luwere pia mimi.
Ndio.
Naona hapa Abdi Mnai anajitayarisha kuchanja ule mkwaju.
Unajua ni kwa nini kinanifanya niseme Radio Maisha Luwere? Goalkeeper huyu Emmanuel Mwashumbe anamzaa kweli kweli, linaweza likatindikwa goli lile la pili. Ali Hassan Kauleni anajaribu kumuongelesha Emmanuel Mwashumbe, lakini anapuuza. Emmanuel Mwashumbe mtundu huyu, ikiwemo na Sugar Boy Sugar Boys aliyeko kule nje benchi akiangalia mchezo na view sasa.
Naona pale kuna badiliko linafanya katika upande wa Radio Maisha ambapo namuona mchezaji naona mchezaji hapa anataka kuingia, nani huyu?
Ndio, na papa namkumbusha Hesid Examiner, mwelekezi wetu bwana asijisahau kasini yake. Ndio.
Haya, naona kuna badiliko linataka kufanyika kabla ya penalti kuchanjwa.
Ndio.
Namuona mchezaji pale Anton Diema anaingia nafasi ya Sugar Boy Sugar Boys.
Ndio.
Kumbuka rekodi zake Emmanuel Mwashumbe katika penalti 7 ambazo ameweza kusimama katika goli lile ni kwamba amepangua penalti moja peke yake, huku zingine zikiingia ndani ya nyavu.
Ndio. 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 Ndio.
Anavuta pumzi Abdi Munai, anarudi nyuma, anavuta pumzi Munai, analeta huko mkwaju, go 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 go.
Ndio. Haya, haya. Hapa msikilizaji, Radio Maisha Luwere, Radio Maisha Luwere msikilizaji, katika nafasi ya kwanza kufuza katika klabu bingwa huku la kuwania ni ipi timu bora katika tasnia hii ni ya wanahabari, tasnia hii journalism. Radio Maisha Luwere wana nadhani nafasi ya kwanza ndio wameshaikosa kwa sababu anapiga penalty safi. Kinachonifurahisha ni kipa huyu Emmanuel Mwashumbe anaruka upande wa Malindi, mpira unabwagwa katika upande wa Mombasa. Ndio Emmanuel Mwashumbe amejizuia ndio, lakini hakuweza kufanikiwa, hakuweza kufua dafu kupangua mkwaju huu wa penalty.
Naona mkufunzi yule Samuel Macharia kazi safi anayoifanya katika upande wa Radio Citizen. Kumbuka dakika ya 90 pale inagonga na referee yule atakuwa anaongeza dakika 4 za masidadi, ambapo mchezo huu utakuwa unaisha muda wote kuanzia sasa. Haya, zaongezwa 4.
Ndio.
Wanafanya badiliko wachezaji wa Radio Citizen pale.
Ndio.
Badiliko linafanywa hapa.
Ile penalty.
Badiliko linafanywa hapa.
Ile penalty.
Badiliko linafanywa mpenzi mtazamaji wangu.
Ndio.
Anaingia Celestina Odhiambo hapa. Haya. Anaingia Celestina Odhiambo kuchukua nafasi ya mchezaji huyu. Twamzungumzia Jacob Isia.
Ndio.
Haya. Wanaingia Radio Citizen kwake Mwamburi. Mwamburi angalia apige wapi? Kumtafuta mchezaji nani hapa? Josephat Odipo. Odipo leta safi kwake Joseph Njane.
Ndio.
Mchezaji Fred Ngetich. Leta safi huko katika kidari. Leta nzuri kumtafuta mchezaji Melody Sinzore tena.
Opa, opa, papa maota.
Inanyonywa huko. Aya.
Inaletwa safi huko Radio Maisha yanakatakata, achukua Papa Mukangae, Mukangae, dakika ya mwisho hii, Mukangae aleta safi kwa Daktari Hassan Kauleni, Kauleni piga kichwa kisafi hapa, inakuja na nyonyo wapi, inaletwa wapi, yatoka nje, itakuwa mpira wa kurushwa, anaenda kurusha mchezaji huyo Walter Kinjo.
Wote nenge. Aha, ndio.
Kinjo anarusha mchezo huu, rusha huko, beki Mwamburi anapiga potelea pote, na refa katikati ya uwanja Fred Arocho anatamatisha mchezo akisema ya kwamba tosha kwa sasa.
Yende penalty mbili.
Mpenzi mtazamaji, Radio Maisha wanakubali kipigo kichapo hiki kwa mara ya pili mfululizo dhidi ya Radio Citizen. Kwa mara ya pili wanakubali kipigo nyumbani.
Ndio.
Unasemaje mwenzangu?
Ilikuwa mechi nzuri, mechi ya kufana, mechi safi. Iwapo katika mchezo huu hakuna lazima kuwa na mshindi na mshindwa. Radio Maisha wameonyesha mchezo mzuri, ikiwemo kijana ule beki ule Walter Kinjo akishirikiana na Steven Mukangai na goalkeeper Emmanuel Mwachumbe wameonyesha kasi nzuri. Sugar Boy. Kwa ujumla timu ya Radio Maisha imecheza vizuri, ikiwemo timu hii ya Radio Citizen imecheza vizuri kuliko timu ya Radio Maisha, kwa sababu Radio Citizen ilikuwa inaonyesha ule ukakamavu katika kiungo pale cha kati, ambapo wameshambulia vizuri, wameshambulia kwa makinifu na wakapata ushindi wa magoli 2-1. So hapa Radio Maisha cha kufanya hapa ni warudi wakajiangalia makosa wamefanya wapi, watengeneze, warudi katika mechi ijayo waweze kushinda na kuelekea katika fainali ile na kushinda kikombe kile.
Namuona Tom Japani pale anawapongeza wachezaji wake akiwaambia pia kuna mechi ijayo.
Ndio.
Kumbuka mechi ijayo Radio Maisha watakuwa na kipiga dhidi ya Bahari FM, mechi ambayo tutakuletea moja kwa moja kupitia kituo chetu hiki cha GBBC Swahili Media tukishirikiana na Hes the Examiner pamoja na Chumani Music, bila kusahau KT Media hapa.
Ndio.
Kumbuka mtazamaji, unatupata kupitia mtandao wetu wa YouTube at GBBC Swahili Media hapa.
Ndio.
Mimi kumbuka naitwa Joseph Lewa na mwenzangu hapa Moses Jambo. Kumbuka tumekuwa nawe tokea mchezo ulipoanza na sasa umefika mwisho wetu. Tukutane muda mwingine hadi siku kama hii ya leo. Mimi nitakuaga nikikwambia mpenzi mtazamaji wangu, siku zote usitegemee kupata jino lililonona katika mdomo uliooza. Kwa heri.
Ndio. Na mimi.